Ni siku nyingine tena tunakukaribisheni Ganaz Media. Katika siku ya leo tutazungumzia mambo mawili tu. La kwanza, Riccardo Calafiori awasili Philadelphia na kujiunga na kambi ya timu yake mpya. Na la pili, Manchester United yalazwa na Arsenal kwa bao 2-1. Tunaichambua mechi hiyo kiundani kabisa, hasa kwa upande wa Arsenal na kuangalia je, kuna mazuri ya kuvutia katika mchezo huo kwa upande wa timu ya Arsenal, kwa misingi ya kwamba hiyo ni mechi ya maandalizi. Kwa hiyo zaidi tutafocus kuangalia maandalizi ya Arsenal kama yanaelekea kuwa mazuri au bado wakati ni mapema sana. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana tufuatilie mpaka mwisho wa kipindi hichi, lakini pia subscribe na utufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa hasa Insta, Twitter na TikTok. Beki mpya wa Arsenal Riccardo Calafiori ameondoka London kuelekea Philadelphia ambako anatarajiwa kujiunga na wachezaji wenzake rasmi kabisa. Kwa hiyo tutegemee huenda tukamwona Riccardo Calafiori katika mechi ya Jumatano dhidi ya Liverpool. Calafiori amesajiliwa lakini bado hajatangazwa rasmi. Hivyo basi wakati wowote kuanzia sasa hivi tutarajie tangazo hilo kupitia media ya Arsenal. Wengi miongoni mwa washabiki wa Arsenal wana hamu kubwa ya kumuona Calafiori akiwa uwanjani kutokana na sifa kemkem za mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Kwa hiyo nafasi hiyo kama tulivyosema haitakuwa mbali, kwani tunatarajia huenda atashiriki kwenye mchezo wa Liverpool. Na iwapo mchezo huo wa Jumatano utakuwa ni mapema sana kwake, basi tutarajie kumuona kwenye mchezo dhidi ya mabingwa wa Ujerumani Bayer Leverkusen utakaofanyika uwanja wa Emirates, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kombe la Emirates. Tukiachana na suala la Riccardo Calafiori, sasa hivi tuingie kwenye suala la mechi baina ya Manchester United na Arsenal. Ilikuwa ni mechi nzuri kiujumla, lakini tuanze kwa kuyachambua magoli. Manchester United waliweza kupata bao mwanzo, bao lililofungwa na Rasmus Hojlund katika dakika ya 10. Lilikuwa ni bao lililojengwa au lililotengenezwa kwa ufanisi mkubwa, kwani mpira ulianza kwa goalkeeper na ukapitia kwa ma center back wawili, Leny Yoro na Harry Maguire. Harry Maguire aliupeleka mpira huo upande wa kushoto kwa winga Rashford. Rashford akampasia striker Rasmus Hojlund ambaye alimzidi mbio na ubavu beki kinda wa timu ya Arsenal Heaven, na hivyo kumlalia na kuupiga mpira huo kwa ufundi, yani lile shuti la haraka likaweza kumpita goalkeeper Karl Hein katikati ya miguu, kwa lugha ya mpira tunaita tobo. Kwa hiyo dakika ya 10 Manchester United waliweza kuongoza mchezo huo, lakini goli hilo halikudumu muda mrefu, kwani ndani ya kipindi cha kwanza Arsenal waliweza kusawazisha bao hilo kupitia goli lililofungwa na Gabriel Jesus kwa assist ya kinda mwingine wa Arsenal Ethan Nwaneri, ambaye alikuwa na mchezo wa kuvutia sana. Kabla ya goli hilo Arsenal walicheza labda niite kama vile ni mazoezi ya rondo baina ya wachezaji wanne, Zinchenko, Nwaneri na Trossard, watatu samahani. Baada ya pasi za hapa na pale ndipo Nwaneri akapata nafasi ya kumimina cross ambayo ilipigwa cross ya chini na Gabriel Jesus kuiunganisha kirahisi, lakini kwa macho ya wazi inaelekea Gabriel Jesus alikuwa offside ambayo refari hawakuweza kuitoa, hivyo mabao yakawa 1-1. Kipindi cha pili Arsenal ilifanya substitution dakika ya 60 ya wachezaji kadhaa na Manchester United ilifanya substitution half time. Kwa hiyo muda mchache baada ya substitution, zikiwa zimesalia kama dakika 10 hivi kabla ya mpira kumalizika, Martinelli mwenyewe alianza move na kumwekea mpira ule Salahadin Olad Mhand ambaye alikuwa na mchezo wa kuvutia vile vile. Ni kinda huyu mwenye umri wa miaka 20. Msimu uliopita alicheza ligi ya Eredivisie kwa mkopo kule Uholanzi. Naye akaona nafasi ya kubadilisha wingi alipoona kwamba Fabio Vieira yuko kwenye space, ana nafasi kubwa, akabadilisha mpira kutoka upande wa kushoto mwa uwanja na kupeleka wingi ya kulia.
Vieira akajaribu kuingia nao lakini hakuweza kufanya hivyo na kurudisha mpira kati kupitia midfield mwingine Partey, na Partey naye akamrejeshea Salahadin. Salahadin akamwekea mpira ule Martinelli. Martinelli aliburura mpira na kumpita mlinzi kinda wa Manchester United James Scanlon, na hivyo kuingia nao kati na kupiga posti ya karibu, shuti ya kushtukiza, ambapo goalkeeper wa Manchester United hakuwa kwenye position, kwa hiyo hakuweza kuokoa mpira ule, na hivyo mchezo kumalizika kwa ushindi wa Arsenal wa mabao 2-1. Kiujumla, Arsenal imecheza mchezo wa kuvutia kidogo zaidi ukilinganisha na mechi ya Bournemouth. Nadhani tulipozungumza kuhusu mechi ya Bournemouth, Arsenal walionekana wakiwa rusty, yani hawakuwa na ile kasi ya mchezo inayotarajiwa. Mpaka sasa naweza kusema bado Arsenal hawajafikia kasi ya level ya Premier League, lakini kuna maendeleo na mabadiliko kidogo. Wameweza kuutawala mchezo kidogo kwa kiasi, kwani Arsenal walipiga pasi sahihi 135 zaidi ya Manchester United. Manchester United ikiwa na pasi 246, huku Arsenal ikipiga pasi sahihi 381. Kwa hiyo waliweza kumiliki mpira vizuri, kwani walimaliza na ball possession ya asilimia 58 dhidi ya 52 ya Manchester United. Vile vile Arsenal ili create big chance moja pamoja na Manchester United vile vile wali create chance kubwa moja. Timu zote mbili zilikuwa na mashuti matatu matatu. Kiujumla, kwa hiyo hakukuwa na tofauti kubwa sana, japokuwa Arsenal walicheza vizuri zaidi kidogo kuliko Manchester United. Jingine la kuzungumzia ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwenye mechi hiyo wali stand out, wali perform vizuri zaidi kuliko wengine. Kwa upande wa Manchester United, ni mshambuliaji Hojlund alikuwa na performance nzuri sana, na vile vile midfield anaye attack Mason Mount. Wote wawili hawa wamekuwa na performance rating kwa mujibu wa SofaScore ya zaidi ya 7, huku Mount akiwa na 7.2 na Rasmus Hojlund ya 7.4. Kwa upande wa Arsenal kuna wachezaji kama wanne hivi nao walikuwa na performance nzuri, akiwemo mshambuliaji Martinelli ambao ndiye alikuwa na man of the match na performance yake ilikuwa ni 7.7. Wengine waliofanya vizuri ni Salahadin, Olad Mhand, Ethan Nwaneri pamoja na beki aliyeingia kipindi cha pili Gabriel Magalhaes. Mchezo haukuwa mbaya na Arsenal ilionekana iko more fluid kidogo zaidi kuliko mechi iliyopita, na wanaelekea kukaribia kuifikia ile fitness level inayotakiwa. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri zaidi kwenye mechi dhidi ya Liverpool ambayo nayo iko Marekani kwa ziara na matayarisho hayo. Mechi hiyo itafanyika mji tofauti na mechi mbili za kwanza, badala ya LA itafanyika Philadelphia. Na sasa hivi kama hivi tunavyozungumza, Arsenal tayari imeshaondoka LA kuelekea Philadelphia. Mechi itafanyika siku ya Jumatano. Hizo ndio taarifa za performance ya Arsenal kwenye mechi dhidi ya Manchester United. Kwa kumalizia, cha mwisho kabisa, kwa upande wa Manchester United ilikuwa ni jambo la kusikitisha kidogo, kwani iliwapoteza wachezaji wawili mchezoni kupitia majeraha. Wachezaji hayo ni striker Rasmus Hojlund ambaye aliumia, inasemekana hakukuwa na taarifa rasmi bado maumivu yake ni aina gani, lakini inasemekana ilikuwa ni jeraha la hamstring. Kama ni hivyo basi inategemea hamstring yake imechanika kiasi gani, lakini anaweza kuwa nje kati ya wiki 3 mpaka wiki 6. Na kwa upande ikiwa ni hamstring, kwa sababu hakuna confirmation rasmi kutoka kambi ya Manchester United. Kwa upande na mchezaji wa pili ambaye aliumia, ambaye atawaumiza roho sana washabiki wa Manchester United, ni mlinzi mpya wa timu hiyo Leny Yoro, ambaye alionekana kuchechemea vibaya sana ndani ya kipindi cha kwanza na kutolewa mchezoni. Bado hatujajua jeraha la Leny Yoro ni la aina gani na kama atakuwa nje kwa muda mfupi au muda mrefu. Tunawatakia wachezaji hao wawili waweze kupona haraka warudi mchezoni. Kwa hiyo hizo ndo taarifa tulizowakusanyia siku ya leo katika kipindi hichi kifupi. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kupata video zetu za kirahisi. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Insta, Twitter na TikTok. Naitwa Mani Mohamed. Tukutane tena siku nyingine na kushukuruni sana kwa kutufuatilia.